Akitoa taarifa kwa umma kuhusu hali ya virusi vya korona nchini, waziri anayeondoka wa afya Cicily Kariuki ametangaza kuwa taifa halina sababu ya kuwa na wasiwasi kamwe kuhusiana na virusi vya korona.
The ministry, through its surveillance system, has been able to pick 7 suspected cases who have all tested negative for the coronavirus.
Kando na hayo, waziri amewataka Wakenya kuendelea kudumisha usafi na kuripoti kwa maafisa wa afya raia yeyote ambaye hakuwa nchini na ameonyesha dalili sawia na zile za korona.
Facility at Kenyatta National Hospital continues to be available and used to isolate any suspected cases while they undergo investigation. The national government has also taken over a facility with an additional bed capacity of 120 beds at Mbagathi District Hospital in a bid to enhance our readiness, just in case.
Vilevile serikali imeweka mikakati huku maafisa wa afya wakitumwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta na viingilio vyote kwenye mipaka kote nchini ili kuhakikisha hakuna hatari yoyote.
The majority of countries have recognized that the best possible option under the current circumstances might be indeed to remain where everybody is to avoid any challenges that might transpire in the process of evacuation.
Kufikia sasa visa 31,431 vimeripotiwa kote duniani huku watu 638 wakifariki. Kimani Githuku, K24, Wikendi.